A key text from the book of Proverbs 13 verse 10
Tuna fungu linatoka Mithali 13 mstari wa 10.
says, the only effect of pride is fighting,
Inasema, kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
but wisdom is with a quiet in spirit. The only effect of pride is fighting,
Kiburi huleta mashindano tu,
but wisdom is with the quiet in spirit.
bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Calm down.
Shuka chini, shuka chini.
Calm down. This is our topic and this afternoon.
Hilo ndo somo letu kwa siku ya mchana wa leo.
I was wrong and I need advice.
Nilikosea na naomba ushauri.
These are words which are very difficult to be pronounced by people.
Hayo ni maneno mawili ambayo watu wanakuwa vigumu sana kuyatamka.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because these two words require the so-called humility.
Kwa sababu haya maneno yote yanahitaji binadamu.
Most of people's hearts today are filled with pride.
Mioyo ya watu wengi siku hizi yamejaa na majivuno.
They are filled with pride.
Mioyo imejaa na majivuno.
They think that they are unworthy of blame.
Wanajiona kwamba wenyewe hawafai kulaumiwa.
They are unworthy of shame.
Wanajiona kwamba wenyewe hawafai kudharaulika.
They are unworthy of oppression.
Hawataki kuteseka.
Once such a thing happens,
Pale kitu kama hicho kitakapotokea, wanajaribu kujitetea mpaka hatua ya mwisho.
they try to defend themselves to the last point. Calm down is one of the hardest acts in our daily life.
Kujishusha kimekuwa kitu kigumu sana katika maisha yetu.
The Bible established some principles
Lakini Biblia inatuonyesha, inatupatia sheria mbalimbali ambazo tunatakiwa kufuata tunapokuwa katika.
that we should follow as we stay here on campus. If you don't see the goodness of the pastor,
Hauoni uzuri wa mchungaji,
you don't see the goodness of your teacher, you don't see the goodness of your fellow students, you don't see the goodness of your co-workers,
hauoni uzuri wa mwalimu wako, hauoni uzuri wa mwanafunzi mwenzio, hauoni uzuri wa wafanyakazi wenzio, unatakiwa ujitathmini kwa majivuno.
examine yourself for pride. If you fail to do something simply because people don't appreciate your efforts,
Unaposhindwa kufanya kitu kwa sababu watu hawawezi kukushukuru wewe kwa lolote lile, unatakiwa ujitathmini wewe kwa majivuno.
examine yourself for pride. If you are controlled by the spirit of revenge,
Kama umetawaliwa na roho ya kisasi,
whenever you see a person offended you, coming in front of you, you feel like destroying the person.
unapoona mtu anapokuwa akikushinda anakuja mbele yako, unahisi kana kwamba unataka kumharibu yule mtu, unatakiwa ujitathmini kwa majivuno.
Examine yourself for pride. King Solomon, through the verse, teaches us to open our hearts to receive several advices that comes from other people.
Sulemani anatuambia tufungue mioyo yetu ili tuweze kupokea mashauri kutoka kwa watu,
To humble ourselves down in order to bring peace.
ili tuweze kujishusha chini, ili tuweze kuleta amani.
Pride is an ingredient in every quarrel.
Majivuno ni kitu kibaya sana katika kila mapambano.
If he was on top of the tree, Jesus was passing by, and Jesus told Zacchaeus, Zacchaeus, come down, for I want to abide at your home today.
Alipokuwa juu ya Mungu alikuwa akipita na Mungu akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka chini, kwa sababu nataka kwenda katika nyumba yako siku ya leo.
Listen careful.
Sikiliza kwa makini.
Regardless of being a pastor like me here, regardless of being a church elder like our elder here, regardless of being in a higher position, when you exalt yourself, you won't see Jesus in your life.
Tofauti na kuwa mchungaji, kuwa mzee wa kanisa, kuwa katika nafasi ya juu, unapokuwa ukijishusha, utakapokuwa ukishindwa kujishusha, hutaweza kumwona Yesu.
But when you come down,
Lakini utakapojishusha,
you will not only see Jesus, but also you will touch him.
hautamwona tu Yesu, lakini pia utamshika
And he will come to you, and you want to stay together with him.
na atakuja kwako na atakaa pamoja nawe.
Come down.
Jishushe.
When someone abuses you, never seek for revenge.
Mtu anapokutukana, usiwe na mawazo ya kulipa kisasi.
Never think for revenge.
Usifikirie kisasi.
Calm down. You just calm down.
Jishushe. Jishushe.
When your right is taken by force,
Pale haki inapokuwa ikichukuliwa kwa lazima, usipambane,
never compete. For it's not the right time for you to do so.
kwa sababu sio muda wa kufanya hivyo.
You just calm down. You just calm down.
Unatakiwa tu ujishushe.
When people despise you, whenever you pass by, people start to backbite you.
Watu wanapokuwa unapokuwa ukipita katikati ya watu, watu wanakuongea,
Never try to uplift yourself.
usijaribu
You just A lot of words to talk about.
Wale watu ambao wana maneno mengi ya kuongea.
Ukiongea tu, usiniambie, utanikoma, no, it is no time for that.
And the you know me, So muda wa kufanya
When someone comes to you,
mtu anapokuja kwako, anakukaribia wewe, hapo anakaribia kupambana na wewe, nitakupiga.
approaching to your presence, was that is about to fight with you, I will kick you. Say, Mama, calm down.
You have to just calm down.
Calm down. Calm down. When you calm down,
Unapokuwa ukijishusha,
conflict will never exist.
hakuna mapambano ambayo itaendelea kuwepo.
On our campus, when we come down, teachers,
Hapa katika kampasi yetu walimu tunapokuwa tukijishusha, kila kitu kitaenda vyema.
everything will go all right, will be all right. When students, you are called by a teacher
Mwalimu, mwanafunzi unapoitwa na mwalimu na unaona kwamba umekosea,
and you see that you have done wrong, never try to please yourself.
usijaribu kujisafisha.
Come down, say, teacher, excuse me, I've wronged.
Jishushe na mwambie mwalimu, samahani, nimekosea, na kuomba uweze kunisamehe,
Will you kindly forgive me? And I hope teachers will forgive you.
na natumaini kwamba walimu watakusamehe.
The same applies to the workers and teachers. When you see something is going wrong to your students, and you see that you have wronged them,
Hivyo hivyo kwa walimu na wafanyakazi, unapoona kitu kinaenda mrama kwa wanafunzi na unaona kwamba umewakosea,
sometimes just go to the class, find the student, go down to their level, ask for forgiveness.
muda mwingine nenda darasani, mtafute mwanafunzi, jishushe, jishushe katika hadhi yao na uwaombe msamaha, na hicho ndicho ambacho nataka kuomba kutoka.
That is what the Lord asked from us. The Bible says, once again I repeat it, the only effect of pride is fighting.
Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa na hao wanashauriana.
But wisdom is with the quiet in the spirit. Calm down.
Jishushe,
God will exalt you in a due time.
Mungu atakunyanyua muda utakapofika.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu Kristo, amina.
God bless you.